Zaidi ya wavuvi na wachuuzi wa samaki wapatao 500 kutoka eneo la Shimoni na Mwazaro huko Lungalunga, kaunti ya Kwale, wameanza utumizi wa mtambo wa kisasa wa kutengeneza barafu na kukausha samaki. Mtambo huo unatumia kawi ya jua, unalenga kuongeza thamani ya samaki na vyakula vingine ili kuviepusha na kuharibika.
Wakazi wa maeneo ya Shimoni na Mwazaro wanategemea sana biashara ya uvuvi wa samaki. Mara nyingi samaki wanaovuliwa hapa huharibika kutokana na ukosefu wa mbinu za kisasa za kuwahifadhi na kuwasababishia hasara wavuvi hawa na wachuuzi. Kuwasili kwa mtambo huu wa kutengeneza barafu na kukausha samaki katika kijiji cha Mwazaro kukifufua matumaini ya wavuvi na wachuuzi wa samaki.
Tukipata wengi tukiwakausha, twaweza kuwapeleka kwa market na tukauza tukapata kipato kulingana na hali zetu za hii community yetu. Hali ni duni sana.
Wale inzi na wadudu ambao wanapenda kuja kwa samaki wakati unakausha, kwa sababu temperature iko juu, sasa hawako tena, na kama hawako, ile quality ya bidhaa yako itaenda juu.
Mtambo huu wa kawi ya jua una uwezo wa kuzalisha kilo 1500 za barafu kwa saa 24. Upande mwingine ukikausha kilo 480 za samaki kwa siku. Ni teknolojia ya kisasa ya kuimarisha uchumi wa maziwa na bahari iliyowasilishwa hapa kupitia Taasisi ya Utafiti wa Bahari na Uvuvi KMFRI, Taasisi ya Utafiti wa Viwanda na Maendeleo KIRDI na Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa.
Ilikuwa inachukua zaidi ya siku 7 kabla akauke kwa kigongo, lakini saa hizi kwa kupata mtambo huu, hii dryer, huyu samaki anakaushwa kwa masaa yasiyozidi 18, amekauka na yuko tayari kwenda sokoni Mwangulu, yuko tayari kwenda Voi.
Mfanya biashara binafsi anaweza kuja na samaki zake akaushe na aende auze. La pili, mitambo hii pia inaweza kuchukua samaki kwa wavuvi ikaushe na pia iuze. Alafu sana sana soko letu kuu ni kule tunasema bara, ama zile sehemu ziko mbali kutoka baharini ama kutoka kwa zile sehemu za uvuvi.
Mbinu hii ikiwa ni mojawapo wa njia za kukabili mabadiliko ya tabia nchi kwa kukumbatia utumizi wa kawi safi. Uwezo wake wa kukausha samaki wengi watakaodumu miezi 6 hadi mwaka mmoja bila kuharibika ukionekana kupiga jeki azma ya utoshelevu wa chakula nchini, kwani samaki wanaovuliwa wakati wa msimu wa juu watahifadhiwa na kutumika siku za baadaye.
Kuna kipindi chengine huwa samaki wanapatikana mpaka hawana kazi. Hapo ndio wengine yaweza kuweza kuleta ukakausha, kwa sababu huwezi uza wote kwa siku moja.
Tunatafuta mbinu mpya za kutafuta uvuvi wa sehemu za bahari kuu. Hii teknolojia itakuja kusaidia ambapo tutafaulu kuweza kushika wale samaki wa kutoka bahari kuu. Itasaidia kuja kuwakausha hapa kwenye hii teknolojia ambayo tunatumia.
The real issue here is food security, job creation, keeping the young people around here engaged, keeping families stable and happy, and all the sustainable development goals about tapping into green energy.
Vyakula vingine kama vile viazi tamu, nazi, mihogo na matunda aina mbalimbali vinaweza kukaushwa hapa na kuhifadhiwa. Mtambo huu wa kutengeneza barafu na kukausha samaki na vyakula vingine kupitia kawi ya jua utapiga jeki wavuvi na wakulima wa eneo hili na kuinua hali yao ya kiuchumi. Lawrence Ng'ang'a, Runinga.